Imefikia asilimia 72 kati ya hivyo vijiji 76 vya wilayani Liwale. Pia vinahudumia, pia kuna baadhi ya vijiji vipatavyo 14 vinahudumiwa na kitengo cha maji mjini. Huduma hii inatolewa na RUWASA kwa maeneo ya vijijini, ni visima vifupi, visima virefu vyenye pampu za mikono, miradi ya kusukuma maji kwa kutumia mashine na pia kwa kutumia vyanzo vingine vya maji. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jedwali la mchanganuo, jedwali namba 1 ambalo linaonyesha hiyo asilimia ya huduma ilivyofikiwa katika eneo la vijijini. Pia kazi zilizotekelezwa kwa kipindi cha robo hii, robo ya pili ni kama zifuatazo. Utafiti wa vyanzo vya maji. Kuna wilaya ya Liwale ikishirikiana na ofisi ya bonde ilifanya kazi ya uchimbaji wa visima virefu katika vijiji vya Makata, Nangano na Oro. Visima hivi vimepangwa kuhudumia kwa ajili ya kujenga mtandao wa bomba mara baada ya kupata maji safi na ya kujitosheleza. Na usimamizi wa miradi ya mwaka 2020-2021. Katika mwaka huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na jumla ya miradi 6. Kati ya hiyo 6, mitano imekwishatekelezwa kwa asilimia 100 na inatoa huduma. Lakini kati ya hii 6 kuna mmoja ambao ni mradi wa ujenzi wa vioksi 5 katika vijiji vya Jera, Mkunda. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi na usimamizi wa miradi ya mwaka 2021-2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jumla ya miradi 4 kwa eneo la vijijini ambao ni mradi wa maji ya Naujombo ambao utahudumia vijiji vitatu ambao vya Naujombo, Miluna na Nang'ele katika kwa thamani ya shilingi milioni 602, 943, 744 na senti 36. Kuna mkandarasi ambao amepatikana ambao anaitwa Samoma Investment Corporation Limited. Kazi iliyotekelezwa katika kipindi cha robo ya pili ni kusainiwa kwa mkataba. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mradi wa Mkutano ambao utahudumia vijiji viwili vya Mkutano na Kiyungu kwa thamani ya shilingi milioni 634. Mkandarasi aliyopata kazi anaitwa Carton Traders Company Limited. Kazi iliyotekelezwa, mkataba umekwisha kusainiwa. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mradi wa maji wa Mtengele ambao utahudumia vijiji viwili vya Kigwema na Mtengele wenye thamani ya shilingi milioni 486 na mkandarasi ni Jackson Engineering Group Limited. Kazi iliyotekelezwa ni mkataba umekwisha kusainiwa. Pia kuna mradi wa maji wa Makata. Katika hili Mheshimiwa Mwenyekiti, pale Makata kuna kisima kilichokwisha kuchimbwa ambapo kinakusudiwa kujengwa mradi wa maji ambao utahudumiwa vijiji vya Makata na Mitawa, utakuwa na thamani ya shilingi milioni 427. Hatua ya utekelezaji ni tupo katika hatua ya manunuzi, na hiyo mradi ukikamilika utatekelezwa kwa kutumia wataalamu wa ndani, yani kwa njia ya force account. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna miradi iliyopendekezwa kujengwa katika mwaka wa fedha 22/23. Kuna jumla ya miradi mitano. Kuna jumla ya miradi 7. Kati ya hiyo 7, mmojawapo ni mradi wa uchimbaji wa visima vitano katika vijiji vya Lilombe, Kimambi, Mbuli na Mbinda. Lakini kwenye taarifa kuna kijiji kinaitwa Shigugu kilisahaulika, naomba baadaye kutafanyika marekebisho kwa thamani ya shilingi milioni 271. Utekelezaji wake utafanyika 22/23. Pia kuna mradi wa maji wa huu tumeandika kama Ngongole, utaitwa mradi wa maji wa Hangai ambao utahudumiwa maeneo ya Hangai na Ngongole. Huu mradi utakuwa na phase mbili. Phase ya kwanza tunatarajia kupeleka maji katika kijiji cha, phase ya pili itatekelezwa kwa vijiji vya Miumo Darajani, Miumo pamoja na Darajani. Lakini phase ya kwanza ni vile vijiji vya vilivyopo vya Ngongole vile pale. Na pia kuna mradi wa maji wa Kiangara ambayo utalisha vijiji vya Litou na Kiangara, utakuwa na thamani wake ni milioni 545. Pia kuna mradi wa maji wa Mtaango utakuwa na thamani ya shilingi milioni 295. Kuna mradi wa maji wa Ngumbu utakuwa na shilingi milioni 211. Utakuwa na mradi wa maji wa Tepetepe utakuwa na shilingi gharama milioni 253. Maoteo ya miradi hiyo itakuwa kama bilioni 2 na milioni 300. Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi hichi pia kulikuwa na ule mradi wa Nangano na Kitogoro pale ambapo kuna visima vimechimbwa. Utekelezaji wa mradi wake utategemeana na upatikanaji wa ule taarifa ya ubora wa maji pamoja na wingi wa maji kutoka kwa ule mkandarasi ambao alikwisha kufanya kazi hiyo. Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa eneo la mjini asilimia ya upatikanaji wa huduma kwa sasa ni asilimia 52. Lakini pia kuna kazi ambazo zimetekelezwa katika robo hii ikiwemo matengenezo na ukarabati wa kawaida wa miundombinu ya maji, Uzalishaji na usambazaji wa maji. Pia kwenye eneo hili la mjini kuna kazi ya uchimbaji wa visima vitatu vimeshafanyika kule katika eneo la Turuki, ambapo ujenzi wa mradi huu utategemea pia na taarifa zile za wingi na ubora wa maji. Pia katika eneo la mjini, Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia fedha za Uviko kuna mradi, fedha tuliotengewa ni milioni 491, lakini katika eneo la utekelezaji wa mradi kuna takriban hizo milioni 439 ambazo zinatekeleza ukarabati wa mradi wa maji mjini Liwale. Katika shughuli kubwa ambazo zitakuwa pale ni kuimarisha lile tegemeo la maji, haipo kwenye maelezo ila najazilizia tu, ambapo pale tunakusudia kujenga kingo za mto, kujenga eneo la kukusanyia maji kama ni wia, alafu pia kutakuwa na package ya ujenzi wa chujio la kusafishia maji, maanake maji yetu kwa kipindi cha kifupi inaonekana yana uwepo, yanaonekana kuwepo na vumbi. Na pia tutajenga tenki jipya lenye uwezo wa kuhifadhi maji kiasi cha lita 150,000 sambamba na kukarabati matenki yale ya zamani yaliyokuwepo na kuyajengea uzio. Changamoto kubwa ni ukosefu wa vyanzo vya maji ya uhakika. Bado tunaendelea kutegemea maji ya chini ya ardhi ambapo wakati mwingine yanapatikana huwa hayafai kwa matumizi ya binadamu. Wananchi kuwa na dhana ya huduma ya maji bure miongoni mwa watumia maji, hivyo kukwamisha shughuli za uendeshaji na matengenezo na kufanya miradi kuwa sio endelevu. Uharibifu unaofanywa katika vyanzo vya maji pamoja na miundombinu ya maji, mabadiliko ya tabia nchi na shughuli za kibinadamu. Mikakati ni kuendelea kufanya utafiti wa vyanzo vya maji katika maeneo mbalimbali, kuhamasisha wananchi juu ya umuhimu wa kulipia maji wanayoyatumia, kutoa elimu ya utunzaji wa vyanzo vya maji, kuendelea kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kuhamasisha viongozi wa serikali na wananchi kutoa taarifa mapema pale mradi unapopata hitilafu ili kuweza kukarabatiwa. Kwa nyongeza katika hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna uzoefu wa miradi mingi ya maji tunayojenga kwa fedha nyingi imekutana na changamoto ya uharibifu. Nikitolea mfano, kuna mradi wa maji pale, kuna baadhi ya miradi ya maji tuliyojenga tunaikuta ikifanyiwa uharibifu. Mfano, kuna mradi wetu ambao unatusumbua wa Piga Miti, nimepokea barua kutoka kwa mtendaji. Ule mradi ulikuwa na shida ya pampu, tumenunua pampu jana, tumeifunga ile pampu, tukiandaa kufanya investigation na pale eneo la chanzo cha zamani ambapo tenki lilititia, tumeona wananchi wameshafanya hujuma, wameiba nyaya za uzio pamoja na katika ile tenki. Kwa hiyo usalama wa watumia maji unakuwa bado uko hatarini. Kwa hiyo katika hili, Mheshimiwa Madiwani, naomba tuwe mabalozi katika maeneo yetu. Tunaomba kuwasilisha.
Naitwa Chande Jabiri Mkulunguje, ni mwenyekiti wa mradi wa jumuiya ya watumia maji wa Mikunye. Tulianza kutoa huduma kwa jamii kwa uchache sana kulingana na changamoto za watu kutaka kutumia yale maji, lakini kwa sasa hali inaendelea vizuri kadri siku zinavyoenda, watu wanaukubali mradi na maji wanaendelea kuyapokea, na kiasi chochote tunachokipata tumekusanya tukipeleka benki.